Nilipiga nini ya swimo pale Mombasa, nikatoa nikabaki na short. Wa, nimepita kwa comment section yako. See, people do talk, man.
Hey, what jamani?
People do talk.
Msikuwa mnaangalia deep into it. Hey,
Yo, concentrate na face bana. Tokeni kwa mwili.
mali yangu jamani, hiyo ni mali yangu bana.
Yo.
But sijui tukuchinjie ng'ombe ama niwaambie wakupee mimi bure, usiwahi lipa mahari.
Wapo. Hizi ng'ombe nitapeleka nyumbani mingi sana. What do you hate about me? Like,
I hate the way you wear your trouser. Not you. I hate from you, babe. I hate the way you wear your trouser.
oh.
Nipata mimi kama kunivumilia basi umeshindwa. Oh. Yeah. Najua kwa maisha magumu, ila mwenzangu ashajaliwa anavyobadilisha madinga, mwenzako kabaki sina.
Oh man, ladies
Ladies and gentlemen.
and gentlemen, yeah, my 254 fans, I'm so happy for the journey and everything, and you've been taking part, supporting this journey from day one till now. I just want to salute you all.
Yeah, and we are so happy to be here today. Welcome to Maggie Online TV. Make sure you subscribe.
And it's our first day from Mombasa and we are in Nairobi. It's first day Maggie ako kwa hii office na meza ananiambia ana like tu.
Yeah, sahi nisha moving manze.
Eh.
So you just support this thing, man.
Unaambiwa kufanya nini?
Or support bana.
Please support. Yeah, I have a challenge, manze.
Yeah.
Let me just clap for you. Tulitoka 3,000 subscribers and hadi 80,000 subscribers within 1 month, 2 weeks. Guy, nani wengine kama si nyinyi mnaweza fanyisha watu hapa?
They are just amazing, amazing people.
So when I see Maggie Online TV, you clap thrice. When I see Moha Classic TV, you clap twice. When I see Hall, you clap once, right? Maggie Online TV, Moha Classic TV, all. Yeah, so thank you and welcome again. It's our first day tukitoka Mombasa and I'm so happy.
Yeah. So we are happy, very happy.
Yeah.
Yeah, we just wanted to update about some few things na some few challenges zenye tumekuwa tukigo through as couple. Enyewe si rahisi kwa kina ndoa kukwangi rahisi.
Hebu tena, hebu tena. Hebu tena, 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 tena.
Si mnaona siku rahisi jamani.
Ujua, we are not the same. Ah! Niko na bibi ananiambia hiyo, ananipikia early in the morning ananiambia, so we are not the same. Kama hujaoa manzia waje.
Yeah, but kwa kina ndoa si rahisi, kuna changamoto zake.
Yeah.
So you just try kama hujaingia, lakini ukisikia ni kungumu pia usivumilie, usivumilie na unaumia.
Unaachana naye.
So yeah, today now we are in Nairobi. This video we are shooting it because we want to change this channel. We want to make it a loyalty test.
Yeah, I just opened another channel there inaitwa Moha and Maggie. Kindly, if you are watching this video, go and subscribe. So tangu tukuja hapa nimeshoot first video. Tuko hiyo ofisi actually. That was yesterday about the game alikuwa na miguu ya ng'ombe. Alikuja hapo kuplead na Maggie leo asubuhi amefanya some blood test. Nikamwambia yo, huwezi kuja uanze kuwekelea kwa Moha Classic TV because I have a lot which I do there. Just change your channel, you can do blood test, alafu you open another channel as a couple channel. So if you are here now you just want to support our journey of love, yeah, kindly fika kwa channel nyingine sasa ujionee mambo.
Fika kwa Moha and Maggie.
Kuna video kama tatu zimedrop early in the morning, just go there and support. Wapi nduru wewe?
Yeah, so that is Moha and Maggie lifestyle.
Yeah.
Itakuwa hapo. Yeah, anything and a lot will be coming from that channel. So make sure umesubscribe pale pia, fika hapo. Bana, tufikini pale juu. Imagine tukifika juu na tuinue wengine hivyo hivyo hivyo, itakuwa like tumejenga the old generation.
Yeah.
Yeah, so yeah, this channel for the, hatusema for the time being, itakuanga tu ya loyalty test. So hapa mkipata heartbreaks, hapa tunapata mapenzi.
Hapa ni heartbreak, hapa ni mapenzi, na hii side nyingine kuna heartbreak zingine. So it's heartbreak, heartbreak, mapenzi na forex trading. I do forex part time. Unajua hadi ukiwa wapi in the world you can get the market. That's forex trading.
Yes, so like we just want to know, Ni wangapi wenye watakuwa into this.
Yeah, sure thing. So who is ready?
So ni wafike pale tu wafanye hivyo.
Who is ready to like Maggie akifanya loyalty test kwa street? Nani ako ready? Nataka tu comment section umwambie yo Maggie, Unaweza fanya hii kitu ama maybe utaweza itahatarisha maisha yake, cause nimejaribu ku have a conversation na yeye, that was yesterday and today, nikimuuliza, "Yo, do you know this thing is so risky?" Akaniambia, "Yo Moha, I have nothing to do, sina kitu ingine, sina papers, so what I can do is just kuingia kwa street, I sanitize these people." Nikamwambia, "Yo, you have all the time."
Yeah, so imekuwa so amazing. Nimefanya the first videos. Yeah, they will be dropping after this video about the lot test. Na from there, a lot will be coming. So
How was the journey pale hivi Mombasani?
I can say
Acha nikunywe maji.
I got the best experience pale Coast.
Yeah.
Nilifurahia, I enjoyed everything. The courtesy of Madam Rose, and I really appreciated so much for the care, for the love that you showed us. Like imekuwa tu but by the way siku rahisi juu at the same time nilikuwa tu na stress zangu kidogo pale hapa na pale. Lazima kila kitu tu iko na challenges. Challenges zimekuwa like uko hapa, uko hapa, like my family like wananisumbua, like imefika mahali ikabidi tumewambia now just leave me alone. As from today henceforth I'll never involve myself with that family. What I'm going to do, I'm going to pick my dad, nimureunite with my mom, because I talked with my mom juzi na akaniambia she's ready to settle down. Yeah, that's why najaribu at least nijitume kidogo nikuwe able kuwa sustain. So of which yeye hapendi camera, but I try nitafute kama ni shoot hata kama ni video kidogo, then to unite them together, wakae pamoja, familia iendelee kugrow, and from there tunaachia Mungu hizo zingine. So I was telling them, yeah, we are going
What you say? Yeah. Mi ndo mzazi. Mi ndo mzazi by the way. I'm already the father. So
we are not going to concentrate with that family again. What we are going to do, we'll just vile mama alisema, we just organize for them wa reunite na mzae, wasettle nyumbani. What I get, I'll feed them with it.
Yeah, sure thing. Na hii story ilikuwa so complicated, niliona itakuja kumweka kwa mambo mingi sana.
Yeah.
So nikaamua tuilenge kiasi, yeah.
Tukajaribu kuilenga kidogo juu na yeye madhe pia hataki kamera.
Na pia yeah, most of your fans walikuwa nakwambia, "Maggie, stop what you're doing, achana na hiyo familia, continue with your stuff."
Yeah, tushaachana with the family of Auntie.
No.
Now I have my mom. Daktari ashani connect na yeye, nishapata my mom. Tumeongea and she's ready to settle.
Na daktari rada. Unajua mimi siko namwaminia ile for real.
Unajua wewe ndio ulijicontradict.
I'm very sorry. I'm very sorry.
Ukaingia like unaniambia tuende hapa na hapa, and as long as turudi tu kwake, unaona?
Nadhani nilikuwa nakutakia maisha mema. Hata kwenda kwetu Kampala nilikuwa nakutakia good nini.
Yeah, I know.
Sikuwa najua kama tunakuchanganya.
I know, but he was risking everything aone kama tutasaidika, but finally naweza sema Ali alitusaidia. I have my mom now. Tunaendelea kushughulikia vile my dad naye tutamchukua pia, hayuko in good health, but we know that God will do it. Atakuwa poa na atapona, but mama ashakubali wasettle pamoja. He will take care, she will take care of him. So we are planning on vile tutawapeleka huko nyumbani, they settle.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa imetutoa Mombasa, tukatoka Mombasa. Ni I shot the videos, acha Maggie asiwadanganye, ni tulimtoka kutoka Mombasa tukamleta hadi place inaitwa Makueni Matiliku. She is there.
But she's not, alikataa tukiupload. So but hatuna shida, but tunaweza keep as a memory.
Alikataa, yeah, sure thing. Yeah, sure thing. Yeah.
Yeah, but soon tutatafuta tu siku moja after wame reunite, tuende tusherekee kidogo, at least hapo kwa sherehe hawezi kataa.
Yeah, hapo kwa sherehe ni ngumu.
Yeah, so but we just hope kila kitu itakuwa poa. My sister pia, my mom aliconfirm she's my sister. We do talk. So soon tutakuwa big family na tuta reunite. So nothing, I'm waiting like that. Like nione tu tuko familia moja, my real family wenye hawawezi nitesa.
Wako hapo.
Sijui tukuchinjie ng'ombe ama niwaambie wakupee mimi bure, usiwahi lipa mahari.
Hizi ng'ombe nitapeleka nyumbani mingi sana. Kwa nilienda kwa JB, kwa mama JB Uganda, nikapewa mbuzi. Nikatoka hapo nikaenda kwa madam nilikuwa namfanyia nini kipindi fulani Mombasa, nikapewa ng'ombe kama mbili. Ah, ndio nyinyi mnataka kunipatia ng'ombe zingine. Yo, nitajaza nini?
Sasa
Cheni hizo wadau.
so we sijui tutakwambia usilipe mahari.
Yeah, so experience nilipia hapo.
Ukilipa.
Yeah, so experience ya Mombasa ilikuwa so awesome by the way. The girl really enjoyed. Na kuna a lot of memories ni actually hadi sijaweka kwa mtandao.
Yes.
Ni juu ya 1 or 3 or 2 of the stuffs. Yeah, but all is well.
Yes.
Na just check this. Ili unfold this way.
But then People walikuwa wananiuliza how the progress of wakina auntie and the other kidnappers. Actually walipiga simu tukawaambia if they want us to forgive them, they come out kwa kamera. Walikataa. So we have nothing to do with them. Let them suffer, let them pay what they planted.
Na kuna kitu mbaya kama ukula na kitu unajua unakula na nini, na juu ya kiburi ama juu ya wataki watu wengi wajue nini na kukula, una decide kukaa inside.
Yes. Wengine wanasema
Like you will die, my friend. Just come out.
yeah, Junior he said atanitafuta with hunt, with his aunt.
Yeah. Hawajawahi.
Hawajakuja. Yesterday they tried to call me niwapatanishe na daktari. Na they walikataa kunilipa to recover what I lost. So I don't think I have to kuwasamea. I don't have to.
Na tuambieni hao watu ukweli. Tafadhali siwafiche. Mshahara wa mauti ni mshahara wa dhambi ni mauti. Si ndio? Wallahi no, stop laughing baby. Wallahi, si ndio?
Oh, yes.
Mshahara wa dhambi ni mauti ama mshahara wa mauti ni dhambi.
And mshahara wa dhambi.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Si mshahara wa mauti ni dhambi.
Yeah, no. So, mavuno utavuna ulichopanda. So, mlitafuta utajiri wa urahisi sana wenye mngepokea. So you just need to go back, realize who you are. Come out, say your plans, what you had planned for me. Niwasamee, you recover what I lost. Daktari awaponye, if not so, wacha tu matunda yaendelee kuzaa.
Yeah.
Juu najua hali sio hali tena, but who am I niingililie mipango ya Saja?
Si ndio? Yeah, so we are so happy. I'm proud of you. I'm proud of you, Magdalene, for a girl you're becoming every day.
Yes.
I'm praying for you, uendelee the same same way. Na I've just given you this one. Kuanga tu unafanya mambo yako hapa, whatever you just wanna do in life, unaweza practice.
Yes.
Yeah, na maybe God will bless you one day.
Yeah, life by the way, challenges ni mingi hapa nje.
Yeah.
Msione watu hapa nje eti they are ni. By the time mtu akuje ku make it, that's not easy. Watu hung'ang'ana.
A lot. A lot.
Hung'ang'ana sana, but if you ukiona mtu anahitaji support, support.
Mpatie support, mpige support.
Wewe ukihitaji hiyo support utaipata.
Mpige support.
Definitely it will just come automatic. Yeah, so we are just trying, we are just young couple. We are just trying. Tuone mahali tutafika. Unajua huwezi predict the future.
Hey, manzi, nilipiga nini ya swimo pale Mombasa, nikatoa nikabaki na short. Wa, nimepita kwa comment section yako. See, people do talk, man.
Hey, what jamani?
People do talk.
Msikuwa mnaangalia deep into it. Hey,
Yo, concentrate na face bana. Tokeni kwa mwili.
mali yangu jamani, hiyo ni mali yangu bana.
Yo.
But macho hayana pazia.
Aya, it's okay. It's okay.
Na vile ulikuwa shy eti ulikuwa una swim ukiona wamama unaanza kufanya hivi.
Yeah, because I do fear, like, see, sipendi kujiona uchi.
Si ungeswim basi na towel kama
I'm always on, like,
Yeah, but hope mli understand juu tulikuwa kwa swimming pool hatungeingia na suti. Yeah, so kila kitu na occasional yake.
And you are talking about sagging trouser.
By the way, mi sipendi vile unavaanga trouser. Nashindanga kukuambia ni unaonanga ni kama tu mimi hapa nafurahia.
Why?
Nashindanga kukuambia vaa mpaka nakupea mshipi na kuambia funga trouser vizuri. Si uvae trouser tu juu, ukivaa juu itafanyika nini?
Mina, okay, nikitoka home nafunga trouser hapa. But okay, let's not talk about that.
Ni mara ngapi unatembeanga umeshikilia hivi?
But mi hufunga, but sasa mshipi yangu ule nini? Alafu sasa mimi mtu wa masafa marefu.
So nikubaie mshipi ingine ama what are you trying to say?
So the more yeah, mnaweza changa mnipige mshipi.
Juu sioni vile utavaa trouser vizuri umevaa. Lakini by the time tufike mahali hiyo trouser umeenda umeshikilia hivi, si utoe basi ubakie uchi. Baby toa, toa tu ubakie uchi.
It's okay, nimekusikiza.
Please. Mi by the way, see, actually I know some of you fans wamekuwa wameiongelea. Mi namwambianga daily, I don't like the way you wear your trouser. Anaona ni kama like ananiambia, nguo ni zangu.
Hey.
Baby unasemanga nguo ni zako.
Kwani
I don't like it. Nasikia.
imekuwa kesi?
Ni kesi juu. Actually ukiona ikifika mahali nikiongea hapa I'm not happy with it. So naona sasa nitakuwa nafunga, akikataa mshipi, nitachukua mshipi ya viatu. Hiyo sasa nitakuwa nafunga hapa hivi na hapa hivi matuta mbili hivi ndio nione kama itaanguka.
So what do you hate about me? Like,
I hate the way you wear your trouser. Not you. I hate from you, babe. I hate the way you wear your trouser.
oh, that's crazy. It's okay.
Your dressing code is always top notch, but ikifika hapo kwa kuteremsha nguo, mali ni yangu jamani, nifichie tu.
Mali iko hapa, mali iko hapa. One of your panel nipiga simu anauliza, Moha, Moha kwani wewe ni si mtu? Moha kwani unapeananga hapo? Na I'm like, yo, kuja pole pole kwanza. Unaongelea kuhusu nini? Akaniambia, no, hiyo trouser mimi nimeiona for long. Mimi ni referent. Nakuambia, I'm like, yo, niambie tu pole pole basi, you know?
Yeah, but sahi hamtaimuona so long as I'm around atadress vizuri.
Yeah, relax. No.
Yes.
It's all about mi utembea, I like na mi utembea, napenda kutembea. Hadi naweza acha gari hapo nje, mimi nitembee na mguu, you know?
Kuanga unafunga tu mshipi vizuri.
Na the more unatembea, the more trouser ina chini because mshipi yangu nazo ni they are so big. Yeah, so that's why.
Funga tu mshipi vizuri babe, nothing will cost you.
It's okay, but hakuna kitu tunaonanga. It's all about the trouser.
Naonanga vitu manguo mingi huko ndani. Nikiona ya kwanza, pili na ya tatu, si next najipata nimeona kila kitu huko ndani.
Kakoi. It's okay.
Yeah, so by the way, kwa kina ndoa si rahisi juu
It's okay. Is it your trouser ama it's mine?
nakumbuka hiyo ishaisha. Nakumbuka jana actually alinikasirisha.
Je?
Sasa asubuhi nikimletea chai, I was like, utakula chenye nimekuletea. So nikamletea chai na mandazi mbili. Alafu unaanza kuniuliza unaletea nani chai na mandazi mbili baridi surely?
Yeah, cause I tangu nikae peke yangu. Sijai kula mandazi imekauka hivyo.
Zi, ulinikasirisha.
Unaendaje kwa show, unapewa mandazi unaniambia can you eat this mandazi na chai? No, that's not the way.
Okay.
Like hadi iweke mayai, hata at least ndani na uweke kwa pan. At least ukule tunajua una feel like this is a heavy breakfast.
Zi, ulinikasirisha, nilikuwa na
You know, mwanaume akikula breakfast, lunch anaweza inama, akule tena jioni. You get? Lakini imagine sasa hii asubuhi amke ukule mandazi peke yake.
zi.
That does not make any sense.
Mi nilikasirika juu sioni vile like nakuambia kitu alafu unaona ni kama like I don't mean what I'm trying to say.
You don't. You know, obvious you don't.
But then mi sikuona, mi nilijua siku kula mandazi utashiba.
Now, no. Sasa wewe unafikiria kushiba, mimi nafikiria I'm a man at the end of the day.
Aba
Sasa nitaishi na hii mwili yangu hadi, like I need now to go around.
uone hata umeanza kumea kitambi babe, surely. Si ni unaona nimejaribu.
Kwa hiyo na mimi kitambi na siku mbili.
Okay guys, today the first video kwa Moha and Maggie, hiyo ya couple, naenda kumpikia favorite yake. Nataka mni judge. Mniambie kama mimi mtaniambia makosa yangu mahali nimekosea. Mniambie hata ukifeed mtu hivyo na kesho umletee kitu kingine tofauti, anafaa ku appreciate ama anakataa kunini.
Yeah, so thank you for always being there.
Sasa katoto kamelia hivyo.
Na asanteni sana. Let's meet at the next video. Bye bye for now. Ni mitu ni moto moto. Bye.
And we love you guys. Keep supporting us. Subscribe to our YouTube channel. Tufike.